Na hii ni Kijiwe Soka kutoka Senior Media Tanzania. Tupo hapa kwa ajili ya kujadili masuala mbalimbali ambayo yanahusiana na mchezo wetu pendwa, mchezo wa mpira wa miguu. Kama kawaida, leo hii tupo kijiweni mitaa fulani vya Mwenge na tupo hapa kwa ajili ya kufanya mjadala kuhusiana na mada mbili ambazo zinahusu timu mbili za Kariakoo ambazo ni Simba pamoja na Yanga. Ikumbuke wiki hii ni wiki yao special kwa ajili ya matukio yao special. Simba akiwa na ile Simba Day, lakini kwa upande wa Yanga ni ile siku ya Mwananchi. Tunaenda kuangalia maandalizi yao ya msimu. Nakumbuka Yanga walipokuwa South Africa wamecheza michezo mitatu, lakini pia Simba hapo kule nchini Misri ambao mpaka muda huu wacheza michezo miwili na leo hii tena kucheza mchezo wao watatu. Tunaenda kuangalia maandalizi yao kuelekea msimu unaokuja, na ikumbukwe mechi ya kwanza ya msimu ambayo ni Ngao ya Jamii itakutanisha watu hao wawili, Simba pamoja na Yanga. Nini kinaenda kutokea? Mjadala wetu utakuwa umegusa kwa eneo hilo kubwa. Uko na mimi Sajidi wa Senior, lakini cha msingi na sekondari, kisha umesubscribe YouTube channel yetu ya Senior Media Tanzania, pia umetufollow kwenye Instagram kupitia senior_media_Tanzania, lakini bila kusahau kufollow page yetu ya Facebook pale ni Senior Media Tanzania. Quality is our culture. Na rasmi sasa tunaweza kuanza show yetu ya Kijiwe Soka. Kama nilivyokuambia, leo hii tupo mitaa ya Mwenge, ndipo Kijiwe Soka inaruka siku hii ya leo, siku ya Jumatatu ya Julai 29 mwaka 2024. Leo nitakuwa na mchambuzi nguli kabisa anaitwa Mudhafiri Simba. Pale kwenye Instagram nampata kupitia Simba mtoto 22. Bwana, inakuwaje mzangu?
Ah, fresh fresh, mambo mengine vipi?
Safi, kwema?
Jukwaa limechangamka mzee, yani haina hata haja ya kuuliza kwema. Wewe mwenyewe unaelewa.
Kabisa. Yeah, na ni mchambuzi ambaye tutakuwa naye kwa siku ya leo. Na kwa kwanza kabisa tuanze na Young Africans ambao wapo kule South Africa, wamecheza michezo mitatu ya kirafiki, mchezo dhidi ya Augsburg, lakini pia dhidi ya TS Galaxy na ule mchezo wa mwisho ambao dhidi ya Kaizer Chiefs. Maandalizi yao tumeyaona. Tunaweza kusema Yanga imeweza kumaintain ubora wao ambao walikuwa nao msimu uliopita.
Yes, naweza akasema hivyo kwa maana kwenye sehemu mbili hadi tatu. Kwanza ni project ya kwanza kuwa na extra quality players, yani wachezaji wao wameongezeka wale ambao walikuwa na ubora mara mbili yao. Namzungumzia Clatous Chota Chama kwenye eneo lake, pia eneo la midfield ameongezeka, ni mtu ambaye ana ubora kama wale ambao waliwepo before. Lakini pia anakuja kumzungumzia kama akina Duke Abuya kwenye eneo ambalo waliwepo kulikuwa na wachezaji bora zaidi, lakini naye ameongezeka tena ni mbora pia. Lakini pia hata ukija kwenye eneo la ushambuliaji unamzungumzia Jean Baleke kwenye ufungaji wa mabao, nafikiri msimu jana alikuwa na mabao takriban 8, alicheza kwenye nusu ya kwanza ya msimu, lakini ameenda kuongezeka tena kwenye safu ya ushambuliaji ya kufunga mabao. Lakini pia utakuja kumtaja Prince Dube, that means ndio ile inakuja tena kuambia ile extra quality players wameongezeka. Hiyo ni project mojawapo ambayo unaweza ukasema kwamba wao wamefanikiwa kwenye maandalizi yao, na siku zote maandalizi unaanza kwanza kwa ulichokuwa nacho uweze kukilinda and then uje kukiongeza kile kilicho bora kama kile au zaidi ya pale. Kwa upande wa Young Africans sasa hivi utasema wameongeza zaidi ya kile, kwa sababu kwa mwaka jana msimu uliopita tuzungumze, nafikiri pia namba 9 nafikiri alikuwa Gwede, ila bahati nzuri hakuwa na performance mzuri ambayo wengi walitegemea kulingana na watu ambao walishafanya vikubwa zaidi ya vile, au bora wachezaji watu wengine iliweza kumfinya yeye asionyeshe kile kibora ambacho anacho zaidi. Lakini ukienda kwa mtu kama Prince Dube, ukienda kwa mtu kama Jean Baleke, unaweza ukahisi kwamba yeye anaweza akatoa kitu zaidi ya kile, kwa sababu kuu moja. Kwanza unaweza ukamweka left kwa Gede kwa sababu ilikuwa ni first time anakuja ku experience mazingira ya soka la Tanzania, NBC Premier League. Na NBC Premier League ni moja ya ligi ambayo ina ushindani mkubwa sana na ambayo ina pressure kubwa sana, ina mambo mengi sana ndani na nje ya uwanja. Lakini ukija kwa Jean Baleke na Prince Dube ni washambuliaji ambao wanaweza wakitoa kitu ambacho kina ufanano fanano kama namba 9, na kingine wao wana uzoefu na ligi. Kwa hiyo kwa kifupi haitokuwa kitu kigeni kwa upande wa klabu ya Young Africans au kukamilisha majukumu yao kwa Young Africans, kwa sababu wao walishawapo kwenye klabu kama hiyo. Namzungumzia Prince Dube ambaye alikuwa Azam na ameshacheza zaidi ya msimu mmoja, lakini pia utakuja kumzungumzia Jean Baleke ambaye amecheza na Simba Sports Club. Jua kuonekana amecheza, hajacheza muda mkubwa sana, lakini ame experience vitu vingi ambavyo vinapatikana kwa soka la Tanzania na amecheza hata mechi za kimataifa. Kwa hiyo ameonyesha kitu kikubwa zaidi. Kwa hiyo point yangu ya kwanza au hoja ya kwanza, unaweza kuzungumza kwamba Young Africans sehemu moja hapo waliweza kufanikiwa ku maintain kikosi chao au kwenye maandalizi yao, basi kuwa na extra quality players. Lakini kingine basi tunaweza kusema pre-season yao, namna jinsi walivyoicheza karata yao, yani wameicheza vizuri. Pre-season yao imeenda vizuri, kwa maana wameanza kwenye mazoezi yao hapa hapa maeneo ya Coco Beach au maeneo ya Cape Town au maeneo ya Dar es Salaam, lakini pia umeona tumeweza kuona anaenda kufinalize pre-season yao kule South Africa. Na siku zote kwenye kucheza mechi tofauti tofauti, kucheza viwanja tofauti tofauti, Basi una gain kitu kikubwa zaidi. Nafikiri kwa wachezaji ambao wamekuwa wageni kwenda kucheza na Young, kujiunga na Young Africans, wameweza kujisocialize au kuwa na ile core team, yani kuwa kwa pamoja, kuunganika pamoja kwa muda huu sasa hivi unapozungumza, yani Chama hatakuwa njia panda sana kwenye lugha ya kimpira akicheza na Pacome, akicheza na Aziz Ki au akicheza na Duke Abuya au akicheza na Jean Baleke, kwa sababu wameshacheza mechi ambazo ni pre-season, lakini ni mechi ambazo zina ushindani. Hata ukija kwa upande wa kina Duke Abuya pia the same, yani ni wameweza kupata, imekuwa pre-season kama mechi za majaribio au mechi za kujiweka sawa, lakini hizo hizo ni mechi unaweza kusema za kiushindani, kwa sababu ni mechi ambazo zimeanza kuwa za moto tangu naanza kuizungumza mechi ya Augsburg. Tumeweza kuona jua kuonekana ilifanyika squad rotation, lakini umeweza kuona namna kikosi cha kwanza kilivyokaa na kikosi cha pili kilivyokuwa. Kuna mabadiliko makubwa ambayo ulikuwa unaweza kuyaona, na kuna muda pia kwenye mabadiliko haya kutoka mechi ya kwanza hadi mechi ya pili, kuna uwezekano usione utofauti wowote baina ya kikosi cha msimu jana na msimu huu, na ukaona jinsi wamekuwa na muunganiko mzuri zaidi, ijapokuwa kuna wachezaji ambao ni wale ukasema core players ambao hawajaanza au hawajaweza kuwaona kwa muda mrefu, ambao utamzungumzia kama Khalid Aucho. Watu wengi hawajaweza kumuenjoy kwenye hii pre-season kwa sababu wakitegemea wanaweza kumuona labda kwenye mechi ya Augsburg au labda wanakwenda wanamzungumzia Pacome Zouzoua hajaweza kuonekana kwenye wakati sahihi kabisa, kwa sababu kuna muda watu wanatamani kuliona lile vibe la dakika 90 baina ya Pacome labda na Chama au tuseme baina ya Khalid Aucho na wachezaji wengine wakiwa wameunganika pamoja. Kwa hiyo sehemu ya kwanza naweza kuzungumza tuseme extra quality players wameongezeka, na hii ni sehemu mojawapo. Siku zote timu kubwa lazima iwe na kikosi kipana. Kikosi kipana sio kikosi tu, lazima iwe na wachezaji ambao ukifanya substitution anayetoka basi anayeingia anaweza kukufa kile kitu kama ambaye ametoka. Ukizungumza kwa eneo la midfield, hautakuwa na doubt kubwa ukimwona ametoka Chama akaingia Pacome, hautakuwa na doubt kubwa ukimwona ametoka Aziz Ki akaingia Chama. That means kwamba style of playing ya Chama haifanani na Aziz, au kitu ambacho anakitoa Aziz hakifanani na Pacome, lakini kuna ule ubora binafsi ambao wanaweza kukuofa wewe kwenye kuamua mechi au namna kuitengeneza mechi, kuweza kuimaliza mechi kwa muda sahihi au kwenye wakati sahihi au kiufundi zaidi. Kila mtu ana uwezo wake binafsi na wote nafikiri ubora wao unafanana, japokuwa wanatofautiana kwenye mambo binafsi, ila kama mikakati ya timu nafikiri Chama unaweza kumpa mikakati yako mwalimu akaweza kuadapt hicho, lakini cha pili unaweza ukawapa kwa ujumla, yani kwa wachezaji binafsi unaweza ukawapatia mtu binafsi binafsi wote wakakuofa, ila kwa ujumla pia inawezekana kila mtu ukampa yale majukumu akaweza kuyakamilisha on time kabisa, kwa sababu kama tulivyotangulia kusema hakuna mgeni sana kwa sasa hivi ambao utazungumza kwenye mechi za kiushindani, kwa sababu mechi zimekuwa za pre-season, lakini kwa sasa hivi utazungumza kama za kiushindani kwa sababu aina ya timu ambazo wamecheza nazo. Unazungumzia Kaizer Chiefs ambayo inacheza ligi kuu ya South Africa. Unaizungumzia Augsburg inacheza Bundesliga ya South Africa. Unaizungumzia TS Galaxy pia ambayo inacheza South Africa. Hizo ni moja ya timu ambazo zina ubora zaidi. Kwa hiyo kwa umecheza nazo zitakupa wewe, zitakuchallenge wewe kwenye game plan pia, lakini pia kwa upande wa mwalimu au kwa upande la benchi la ufundi, lakini pia hata kwa wachezaji sometimes itakulazimu yani, au utaona wanalazimika kuendana au kuadapt namna ya kuingia nayo game management, namna ya kuchange. Unapozungumza game management ni zile moment zimetokea kwamba zimebakia dakika 20 tunaongoza goli 2, tunafanya nini ili kuweza ku maintain game? Sasa pale ndo utakuja kuiona game management baina ya wachezaji kadhaa au wachezaji wao wanaweza kuiamua, kwa sababu kufikia dakika 20 au dakika 10, asilimia kadhaa kwa soka la Afrika tunategemea game plan za mwalimu zimesha feli au zimeshapiga mwamba au zimefanana. Mfano mzuri utarudi kwenye game ya Augsburg. Game plan za mwanzo za mwalimu na za kipindi cha pili zilikuwa zina ufanano kiasi fulani, kiasi fulani zinatofautiana, lakini pia nafikiri kikosi cha Young Africans kiliweza kushift hata lile soka ambao walikuwa wanacheza kipindi cha kwanza na kipindi cha pili, na kama umeweza kuona goli lilipatikana dakika za mwishoni, kiasi kwamba kama shabiki wa Young Africans au mdau mkubwa wa football nafikiri angetamani kuona hata dakika zinaongezeka kufika dakika 120 kulingana na wachezaji waliweza kuisoma game kwa nini kinahitajika kwa dakika hizi. Kwa hiyo na ukiangalia wachezaji wengi, wachezaji kadhaa ambao wamesajiliwa pia waliweza kupata nafasi ya kuingia. Kwa hiyo kwangu mimi binafsi naamini Young Africans imeweza kufanikiwa ku maintain kikosi chao au ubora wao wa msimu uliopita na msimu huu unaoenda kuanza hivi wa msimu 2024 2024 na 25.
Wow, tukimalizia kwa upande wa Yanga, tushaona kwenye maandalizi ya msimu na ubora wao umeweza kuuelezea hapo.
Malengo yao msimu unaokuja ni kufika fainali ya Ligi ya Mabingwa Afrika, ikiwezekana kubeba kombe. Je, wewe unaona akifanikiwa katika malengo yao hayo?
Mimi nitakuwa mtu wa mwisho kabisa kuamini kama Young Africans inaweza kufika fainali au kuchukua ubingwa. Hii kutokana na soka la Afrika ujue lina mambo mengi, hususan unaweza ukazungumza jua kuonekana na wachezaji bora zaidi, sometimes inahitajika experience kufika zile stage. Yani swala la kuona Al Ahly anafika fainali kila msimu, nusu fainali, sio swala tu kwamba wachezaji wake au benchi la ufundi lake kwamba limekamilika kila kitu. Muda mwingine tu swala la experience pia lina matter, na ndio maana tumezoea kuona kila siku wale wale watu wanabadilika, yani wanaojaribu kubadilika wanakuja tu msimu mmoja papo wanatoka. Kitu alichokifanya Young Africans msimu juzi kufika fainali kwenye kombe la shirikisho na msimu huu kuishia robo fainali, kidogo kuna mabadiliko ambayo ameweza kuyafanya kwa kutokea huko nyuma, lakini kwenye swala gumu sana ni kutoka robo fainali kwenda nusu fainali au kufika fainali. Hiyo ndio hatua ngumu zaidi. Tunamzungumzia kama Young Africans msimu jana alikuwa na kikosi bora zaidi ambacho hakina pressure, waliweza kuanza vizuri mwanzo wa msimu na wamemaliza vizuri zaidi kwenye msimu, lakini mambo yakabadilika. Yani yalivyokuja kubadilika, amekuja kucheza na Mamelodi Sundowns. Mamelodi Sundowns ambayo iko vizuri kwenye in case of style of playing, lakini kwenye swala kama unaingia na game ile mikakati maalum kidogo, kama una mikakati yako binafsi unaweza ikakuofa wewe kufika hatua hiyo, kwa sababu hata ukiangalia msimu jana the way walivyotoka Young Africans, yani moyo ina kama shabiki wa Young Africans anaumia kuona mbona tumetoka kama kiasi fulani hivi tulikuwa na Tumekufa kiume kiasi fulani, kama tulikuwa na nafasi ya kupita, lakini ile sio kwamba tuseme ilikuwa imekufa kiume au kwamba ulikuwa na nafasi ya kupita, yani ndio mpira unaumiza pale.
Tumekufa kiume.
Ukiangalia hata wengi wanaoisha robo finali au nusu finali, wengi utakuta wametoka hivyo. Hata Kwa kifupi ni ngumu, yani hapo umalize tu hoja, kiufupi ni ngumu.
Kiufupi ni ngumu.
Out of that basi tuseme mpira udanganyi. Muda mwingine unaweza ukatokea wapinzani wako wakuta wameshuka kidogo kiperformance, ile ikakuweza kukuofa wewe, au changamoto zingine za ki football, mambo ya kisheria, mambo ya kikanuni, hiyo ndio inaweza ikamuofa wewe kufika hatua nyingine. Ila kama Al Ahly amekamilika full package kama siku zote tulivyozoea, Mamelodi Sundowns, Esperance na timu zingine, kuna kazi ngumu sana ambayo mimi naiona, au mimi naweza nikawa kwenye wale watu 10, basi mimi nitakuwa kwenye namba 5 za mwisho kuamini kama Young Africans inaweza kufika nusu finali, sio finali, nusu finali. Mimi ndio nitakuwa mtu wa namba 5 za mwisho kuamini kwenye hilo.
Bwana, tumalizane kuhusiana na Young Africans na umeweza kumsikia hapo Mzakiri Simba akielezea namna gani ambavyo Yanga ameweza kumaintain ubora wake, lakini pia na wana wapi kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa barani Afrika msimu unaokuja. Baada ya kumalizana na Yanga, kituo kinachofuata ni kwa ubaya ubwela kwa upande wa Simba Sports Club. Wewe uogopi? Usiondoke.
Maandalizi ya Simba Sports Club nafikiri yameenda vizuri kabisa, kama alivyoweza kuona wameshacheza mechi kadhaa, au unaweza kuzungumza mechi, wameweza kucheza michezo miwili na yote wameweza kushinda. Najua kiu ya mashabiki wa Simba Sports Club yamekuwa kubwa sana kulingana na pressure ambayo wanapewa na mashabiki wa Young Africans. Wakiangalia vikosi ambao wanacheza nao Young Africans kwa pinzani wao, nazungumza kama Augsburg au utakuja kuzungumzia kama TS Galaxy au utakuja kuzungumzia kama Kaizer Chiefs. Ni moja ya au miongoni mwa timu ambazo ni bora au timu ambazo zinasumbua barani Afrika, au kwamba kwa mdau wote wa soka la Afrika anakuwa sio mgeni sana kwa majina ya klabu hizo. Au ukitaja Augsburg, mdau wote wa Bundesliga au wa soka la kimataifa, nafikiri sio jina kubwa, sio jina geni kwa upande wa mdau, kwa upande wa jina la Augsburg. Lakini ukienda kwa upande wa Simba Sports Club, mashabiki wamekuwa na doubt au wamekuwa wako under pressurized kwa kulingana na aina klabu wanazocheza nazo. Labda tu kiuhalisia ni kwamba wanacheza na vile kwa lengo ni moja. Muda kama unahitaji kucheza mechi ambazo mwalimu anaweza kutengeneza mbinu zake na kikosi kikawa kimejumuika kwa pamoja, sio kupata game za moja kwa moja ambazo zina ushindani mkubwa, hususan kwa klabu kama ya Simba Sports Club ambayo wachezaji wengi wamekuwa wageni. Lakini swala la pili, tunafahamu ligi ya Egypt, baadhi ya timu hazijamaliza ligi zao, au kama zimemaliza basi zimemaliza Hivi karibuni, mechi zao nyingi za ligi wamemaliza hivi karibuni. Kwa hiyo inakuwa ngumu sana kuipata timu hata moja au timu kadhaa za kuweza kucheza nazo mechi kwa ajili wao wameingia kwenye mapumziko muda mfupi sana, ukija kukompea kwa Simba Sports Club ambayo imemaliza ligi tangu mwezi wa 5. Kwa hiyo kwa kifupi, mashabiki wa Simba Sports Club wasio na pressure sana juu ya klabu yao, lakini kwa njia nyingine wanaweza kuzungumza maandalizi ya mashabiki wa maandalizi ya klabu ya Simba Sports Club. Kwangu binafsi nahisi wameenda vyema kabisa. Kwanza kulingana na timu ambazo wamezipata, ndio mahitaji ya mwalimu kama yalivyo, na siku zote uongozi unapata mahitaji ya mwalimu na mwalimu anafanya hivyo kuweza kumaintain kikosi chao. Na ukiangalia wamefanya usajili ambao uko active, wachezaji ambao wana akili ambayo ipo ile ni middle class, yani unaweza ukasema muda wote unaweza kupokea jambo hususan kama positive na ikaa endelevu zaidi. Yani leo hii hata ukiangalia sajili ambazo zimefanyika Januari au zilizo msimu uliopita akina Ladack Chasambi, na ukija kwa msimu huu pia ukiwataja ambao wenyewe wanakwambia akina SGR, wengine wanaita watu wa mawigi, au wachezaji wote sifa zote wanazopewa kulingana na sifa ambazo wako nazo na uhalisia wanazo, maybe speed au urefu. Lakini pia hata swala lingine ambalo utakuja kuzungumzia kwa kiasi fulani, basi ni utakuja kuzungumzia ni umri wao, ambao uko active. Ukitaka wapate wachezaji wenye speed, japokuwa speed sometimes inaenda in nature, lakini ukitaka umtengeneze mchezaji ataenda, yani utampata mchezaji ambaye ana speed. Ukihitaji kumpata mchezaji ambaye anahitaji kucheze soka la aina la kukabia, basi ni wachezaji ambao wako tayari kupata mfumo wa mwalimu, yani mwalimu nini akifanya, kwa sababu wachezaji wako macho kwenye maisha ya kijamii au kiumri, lakini kwa football basi wako nusu nusu, wako tayari kujengeka kwa muda wote. Na sasa hivi Simba Sports Club nafikiri ni moja ya timu ambayo inahitaji utulivu kuanzia dressing room kwenda in pitch hadi kwenda nje ya uwanja, pia inahitaji utulivu mkubwa sana. Kwa hiyo kuwapata wachezaji ambao wanaweza kumsikiliza mwalimu, hii inaweza kupelekea kupata utulivu mapema mno. Kwa hiyo maandalizi ya msimu unaofuata nafikiri yanakuwa mazuri kwa upande wao binafsi, lakini njoo kwa wapinzani wao kwenye upande wa NBC Premier League utakuwa njia panda. Kwa nini? Unakuja kuzungumza kama Young Africans inafanya nini wakati huu? Imecheza mechi ambazo ni imefanya usajili mkubwa sana, imefanya maboresho sehemu tofauti tofauti. Nenda kwa Azam Sports Club pia all the same, imefanya maboresho ya namna yake kuanzia goalkeeping, defensive line, kwenye eneo la midfield, lakini pia hata attacking zone kote kumekamilika, amefanya maboresho makubwa. Nenda Coastal Union, nenda upande wa Singida Black Stars, nenda Namungo, nenda KMC, kote wamefanya maboresho. Hii inakupa picha gani, ni namna gani kwamba NBC Premier League msimu utaofuata utakuwa mgumu sana, yani utakuwa ni mgumu na ushindani mgumu kulingana na timu bora ni nyingi sana, lakini yenye yani ni uzuri na ushindani kulingana na aina ya wachezaji ambao wamesajiliwa, yani ni wazuri. Kwa hiyo watakupatia kitu ambacho kina ushindani kuanzia kwenye wao kwenye timu zao, lakini pia hata kwenye ligi. Kwa hiyo Simba Sports Club maandalizi yao yamekamilika, yako vizuri kwa upande wao. Mimi binafsi sina doubt kubwa sana na kwa msimu huu 2024 25 kwa maandalizi yao binafsi, lakini swala la kwa upande wa ligi mzima unapoizungumzia NBC Premier League, basi utakuja kuizungumzia zaidi au utakuja kupata picha halisi tukishafika Januari, kwa sababu NBC Premier League ni moja ya ligi ambayo inahusisha takriban mechi 30 kwa kila timu kwa msimu, na ni moja ya ligi ambayo ni bora zaidi barani Afrika. That means ushindani ni mshindani mkubwa sana, na unaizungumzia ligi, unapozungumzia ligi ni marathon. Yaani leo hii unaweza kuta mwalimu Fadlu amepata kikosi chake cha first 11, lakini kufika mechi ya tatu au mechi ya 10 akapata na jeruhi. Huwezi kukipata kile kitu ambacho tutakuja kukizungumzia sasa hivi au ambacho tunakitegemea kwa haraka kuweza labda kupata heshima kutetea kombe, ila kama kupata ile uhalisia, kupata kuenjoy pila biriani, kupata kuenjoy namna ya soka ambayo utalipata uwanjani, au kuondoa pressure kabisa kuwa na timu ambayo inacheza vizuri. Maana siku zote timu kubwa sio tu kupata ushindi au sio tu kucheza mpira, inacheza mpira wa namna gani au inapata ushindi wa namna gani, na hiyo issue kubwa sana. Inawezekana isicheze mpira mkubwa sana kwenye mechi 30 lakini ikawa imecheza mpira wa kimatokeo, au pia inawezekana isipate matokeo makubwa sana kuweza kuchukua kombe. Basi kuna namna yake ambayo unaweza ukajenga ukaitengeneza matumaini kwa upande wa mashabiki kwamba juu ya kuonekana tumekosa makombe, lakini namna ya soka ambayo tumelicheza ni la kuvutia. Mfano msimu juzi Young Africans imeweza kuchukua kombe, lakini Simba Sports Club ukiangalia kwenye upande wa ushambuliaji walifunga magoli takriban 70. Hii kidogo inakupa matumaini kwamba ina safu ya ushambuliaji mzuri au msimu ujao anaweza kujenga timu nzuri zaidi. Hata ukienda kwenye upande wa points haikuwa alama, hakukuwa na gap kubwa sana ya gap ambao waliachwa na upande wa wapinzani wao. Kwa hiyo msimu unaofuata wa 2024-25 Simba Sports Club hata isipoweza kuchukua ubingwa kwa upande wa NBC Premier League, mimi na matumaini yangu kwamba msimu wa 2025-26 basi itakuwa zamu yao. Kwa sababu hiyo moja kwamba wachezaji wengi ni wachezaji ambao ni wana umri ambao ukiwapa kitu wanaweza kuenda kukiendeleza uwanjani au kukiendeleza, isipokuwa hata kama wao ukajenga project kwa msimu huu na msimu ujao. Kwa wasipoweza kukamilisha malengo yao kwa sasa hivi, basi msimu ujao wataweza kufanikisha au kujenga heshima kwa upande wa Simba Sports Club. Na tunafahamu siku zote sasa hivi Simba Sports Club kauli yao wanakwambia Simba nguvu moja, na Simba sasa hivi wanapambana kuitafuta nguvu moja, kwa sababu nguvu moja ilikatika kuanzia nje ya uwanja. Tumeona migogoro mbalimbali ikiwa imetokea kwenye bodi ya kurugenzi na sehemu zingine za management hadi sehemu zingine, hadi ukienda kwenye dakika 90 tumeona kuna kashfa mbalimbali, wachezaji ikionekana wanahusishwa. Lakini kwa kuelekea msimu wa 2024-25 Simba Sports Club imekamilika hadi sasa hivi hakuna changamoto yoyote unayoweza kuisikia kwa upande wa pre-season huko Egypt. Msimu jana muda kama huu tulikuwa tunazungumza, unasikia wachezaji kadhaa wameachwa au kuna changamoto fulani zimejitokeza. Hiyo inamaanisha kwamba kuna vitu ambavyo hadi wanaelekea au wanasafiri kutoka hapa kwenda kule, kuna vitu vilikuwa havijakamilika. Ila sasa hivi ulishatoka taarifa, uliambiwa kama unamwona mchezaji fulani hayupo kwenye kambi, pia hayupo kwenye mikakati au mipango mikakati ya Simba Sports Club kwa msimu 2024-25. Tukienda kwenye swali la upande wa kimataifa au hoja ya upande wa kimataifa, kwangu kwa upande wa Simba Sports Club sina doubt kubwa sana kwa kama wataweza kufanya maajabu kuchukua ubingwa au kufika nusu fainali. Tunafahamu hadi wamepewa jina la mwaka robo, kwa maana wanaishia sana robo fainali, na shabiki yeyote wa Simba Sports Club at this time anatamani kuiona Simba Sports Club inavuka hatua ya robo fainali kwenda nusu fainali, even final. Kwa upande wa soka la Afrika tunafahamu siku zote, yani imeshakuwa kama kuna notion waliotawala ndio wale wale au mwenye nacho anaongezewa. Simba Sports Club siku zote au asilimia kubwa anaishia robo fainali. Tangu ameanza kushiriki au kufika robo fainali, nafikiri ni msimu mmoja tu ndio aliweza kutolewa na kutoshiriki hata kwa au kushinda kufika robo fainali. Ni ule msimu ambao aliweza kutolewa na UD Songo. Nje ya msimu huo, misimu yote imeweza kufanya vizuri kufika robo fainali, aidha ishiriki shirikisho au ishiriki CAF Champions League, kote walikuwa wanaweza kufanikiwa kufika robo fainali, ila kuna kitu kidogo tu ambacho walikuwa wanafeli au walikuwa wanashinda kufanikiwa kutoka hatua moja kwenda nyingine. Hatua yenyewe ni ipi? Nafikiri swala linapokuja la kucheza dakika 120 au swala linapokuja kwenye hatua ya mikwaju ya penalty, ndio nafikiri sehemu ambayo imeweza kuwa let down sana. Kuanzia msimu ambao waliweza kushiriki robo finali ya shirikisho kucheza na Orlando Pirates, unaona ni namna gani ambao waliweza kutolewa kwa mikwaju ya penalty. That means kwamba hawakukamilika vizuri sana kwenye mikwaju ya penalty. Hata ukija kwenye msimu jana, tuseme msimu juzi, waliweza kutolewa kwenye hatua ya robo finali, ila yote baada ya kushindwa kuikamilisha vizuri kwenye namna upigaji wa mikwaju ya penalty. Na hii nafikiri kwenye hatua kama hii upande wa Champions League au shirikisho au mashindano ya CAF siku zote unahitajika ukamilike kuanzia dakika 90 na hadi nje ya dakika 90, kwa sababu ni knockout stage. Au muombei dua mbaya mpinzani wako, wewe mwenyewe unahitaji ukamilike. Na Simba Sports Club nafikiri kitu ambacho inabidi kikamilike, basi waweze kuboresha tu kimstari mwembamba kabisa au kitu kidogo kabisa kwa sasa hivi wakiboreshe kuanzia hatua zote au kila hatua wanayofikia ili waweze kufikia hatua zingine zaidi, hususan kama umeweza kufika hatua ya mikwaju ya penalty, basi nafikiri wewe umeshamaliza, yaani mwalimu ameshamaliza jukumu lake hapo. Kikubwa zaidi benchi la ufundi au watu wengine ndio wanahitajika kuweza kukamilisha au kumaliza hiyo hoja. Kwa mfano nazungumza wenzetu wamekuwa na kaida ya kuwa na ma expert kwenye maeneo tofauti tofauti, kuanzia mipira set piece, nazungumzia mipira kurusha na vitu vingine, kote wamekuwa na walimu, ila si Tanzania hatujafikia hiyo hatua. Basi kama hatuna hata walimu wa namna hiyo, basi tuwe na walimu ambao wanaweza kufanikisha kuweza kupiga mikwaju ya penalty au kuwa na magolikipa ambao wanaweza kusave penalty.